Ikiwa roho hii iko kwa mwingine na kusimama kinyume chako, roho hii inamfanya mtu huyo mwingine kutamani unaharibikiwa. Wana wa Israeli wanatoka kule hawajui chochote, ila kumbe yuko Balaamu ambaye amealikwa na Balaki. Kwa hiyo Balaki naye alipoalikwa, ina maana naye akawa under influence ya ile Balaam spirit. Alafu akawekwa na huyu Balaamu ambaye sasa yeye ndio anayehosti hiyo roho. Na kwa sababu hiyo hawa ndugu wakawa wanasimama kinyume cha wana wa Israeli wasifike kwenye hatima yao, kuhakikisha kwamba wanaharibikiwa. Kwa hiyo hawa watu wakawa wanatamani Israeli waharibikiwe. Kitu gani nataka kukuonyesha hapa? Inawezekana isikuvae wewe, lakini shetani akatumia mtu mwingine, na akitumia mtu mwingine utakuja gundua kwamba huyo mtu kila akikutazama anatamani tu uharibikiwe. Akikutazama anatamani ndoa yako iharibikiwe, yani ndio furaha yake. Akikutazama anatamani biashara yako ife, yani yeye ndivyo anavyojisikia. Alafu muulize jirani yako, nani anatamani uharibikiwe? Kuna wengine utakuta ni rafiki yake wanafanya kazi vizuri sawa, lakini huyo rafiki yake mwenyewe ndiye anatamani uharibikiwe. Kuna mahali unafanya kazi na unafanikiwa vizuri, lakini kuna mtu ambaye anatamani tu uharibikiwe, ufukuzwe kazi ama uharibikiwe alafu uondolewe hapo mahali ama mshahara wako ukatwe. Yeye ndio furaha yake, yani yeye anatamani uharibikiwe. Nini? Kwa sababu roho ya Balaamu iko juu yake. Ukiona kuna mtu anatamani umezwe, maisha yako yaharibike, ujue kabisa yuko under influence ya Balaam spirit. Alafu mwangalie jirani yako, muulize, nani anatamani uharibikiwe? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna malengo ya watu wengi, kuna mipango ya watu wengi haitimii. Kwa nini? Kwa sababu shetani ameinua kina Balaamu ambao wanahakikisha usiku na mchana malengo yako hayafanikiwi bali unaharibikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hawa watu usije ukafikiri wanatamani uharibikiwe halafu wananyamaza kimya. No, wanafanya kila aina za juhudi kuhakikisha kwamba biashara yako inakufa. Na wakati mwingine unakuta kwamba shetani anainua ama anatumia roho ya Balaamu kwa mfanyakazi wako. Ingawaje ni mfanyakazi wako yuko hapo ndani, lakini yeye anabeba roho ya uharibifu. Kila wakati yeye ndo anaharibu, anaharibu hapo kwenye biashara yako, anaharibu hapo nyumbani kwako. Nini? Kwa sababu yeye ndiye anatamani usifanikiwe. Mungu atashughulika na kila mmoja ambaye anatamani usifanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Andika hili jambo la tatu. Jambo hili la tatu. Roho hii inawavaa sana watu ambao wanaona wengine ni hatari kwao kwa kile wanafanya. Andika jambo hili la tatu. Roho hii inawavaa sana ama inawatumia sana. Inawatumia sana watu ambao wanaona wengine ni hatari kwao. Ni hatari kwao kwa kile wanafanya. Na kwa sababu hiyo wanatumika kuharibu wengine. Kile kitabu cha Hesabu ile sura ya 22, Hesabu 22 ule mstari wa 4 na hadi ule mstari wa 6. Hesabu 22, Hesabu 22 ule mstari wa 4 hadi ule mstari wa 6. Neno la Mungu linasema hivi: Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litalamba vitu vyote vinavyotuzunguka, kama vile ng'ombe alambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya watu wake watu wake kwenda kumuita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaofunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitawaweza tupate kuwapiga, nitawafukuza, asema niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Sasa tufuatane vizuri hapa. Neno la Mungu linasema huyu Balaki alipowaona wana wa Israeli wanakuja, akabidi aende kutafuta msaada kwenye roho ya Balaamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kilichotokea ni kwamba Balaamu, huyo Balaki akawa anasema ya kwamba hao wana wa Israeli wana nguvu kuliko mimi, na hata wanapokuja watalamba vitu vyote ulivyo navyo. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya Balaki alikuwa anajisikia ile inferiority complex, alikuwa anajisikia insecurity. Yaani ndani yake alikuwa anaona hatoshi, alikuwa anaona wana wa Israeli wenyewe ndio wanafaa, ama wanafanya vizuri, ama wana nguvu kuliko yeye. Kwa hiyo akaona kabisa hao wana wa Israeli watanizidi, hata wakija wanaweza kunipiga. Kwani kwa sababu ndani yake sasa anajisikia kama vile hana nguvu za kutosha kwa ajili ya kushughulika na wana wa Israeli. Ukiona ndani yako umeanza kuona mwingine anafanya vizuri kuliko wewe, lakini pia unaona kama vile huyo mwenzio anakufunika kwenye kazi unayofanya, jichunguze sana. Roho ya Balaamu iko pembeni, kwa sababu Balaki alipojisikia hivyo ndipo alipoenda kutafuta ile roho ya Balaamu, ndipo apate msaada. Ni kwa sababu ile roho inafuata kila mtu ambaye anaona mwenzie anafanya vizuri kuliko yeye, lakini anaona kwamba kazi yake yeye itafunikwa, na kwa sababu hiyo ile roho ya uharibifu inakuja ili kumharibu mtu mwingine. Ukiona mwenzio anafanya kazi nzuri kuliko wewe, yeye ndiye anapata sifa zaidi kuliko wewe, alafu ndani yako kaona kama vile kazi yako inafunikwa na yeye, jichunguze. Roho ya Balaamu iko hapo mlangoni na kungojea. Ikiwa unahubiri, unafanya huduma sawa, lakini unaanza kuona kuna mwingine anahudumu vizuri kuliko wewe, alafu ndani yako unaona kama vile huduma yako inafunikwa na huduma yake, jichunguze. Roho ya Balaamu iko tayari mlangoni, kwa sababu baada ya hapo kinachofuata ni kuhakikisha kwamba unaangusha huduma yake, ama kuhakikisha kwamba yeye ndio anaharibu kazini, ama kuhakikisha kwamba yeye basi anaharibikiwa kwenye kile anachokifanya. Nini? Kwa sababu roho ya Balaamu inakuja kwa kila mtu ambaye anajisikia kama vile mwenzie anafunika. Alafu muangalie jirani yako, nani unafikiri anakufunika? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Swali ni kwamba kwa nini usimshukuru Mungu kwa neema aliyompa mwenzio? Kama yeye anafanikiwa, kwa nini usimshukuru Mungu kwamba Mungu anamfanikisha namna hiyo? Mwambie Mungu asante, ili sasa Mungu akupe nafasi wewe kwa ajili ya kukufanikisha. Sasa kilichotokea ni kwamba wana wa Israeli walikuwa hawana habari, lakini pia walikuwa hawana mpango wa kupigana na taifa lolote njiani. Kimsingi kila walipokuwa wanakaribia taifa lolote walikuwa wanaomba nafasi. Walikuwa wanaomba nafasi kwamba tunaomba tupite, lakini wale watu wakaona kabisa hapana. Kwa hiyo inawezekana kabisa wewe hauna mpango wa kupigana na yoyote, lakini kwa sababu huyo mwingine anaona kama vile unamfunika, anatafuta namna ya kukuharibu. Kila ambaye anataka kukuharibu kwenye maisha yako, yeye ataharibiwa katika jina la Yesu. Jambo la mwisho, yeye anayetumiwa na roho hii kuharibu wengine, mwishowe itamharibu mwenyewe. Yeye anayetumiwa na roho hii kuharibu wengine, mwishowe itamharibu mwenyewe. Utasoma kile kitabu cha Hesabu 31 mstari wa 8. Sitasoma kwa sababu ya muda, lakini nataka nikuonyeshe ya kwamba baada ya muda huyu Balaamu alikuja kupigwa na upanga akafa. Kwa sababu ukianza na roho hii ikakuvaa kutumika kuharibu wengine, ni swala la muda tu. Hii roho haitakuacha mwenyewe, kwa sababu lazima na wewe uharibikiwe.
Kwa hiyo Balaamu alifurahia ili alaani wengine, na kwa sababu Balaki pia alisema yoyote unayemharibu yeye, yoyote unayemlaani analaanika, yoyote unayembariki. Kwa hiyo alikuwa anafurahia ile hali, lakini mwisho wa siku alikuja kuharibiwa mwenyewe na akafa. Kwa nini? Kwa sababu roho hii ikija juu yako utaharibu wengine sawa, lakini inakungojea na wewe ikumalize. Kuna mtu ananielewa hapo? Yaani inakusubiri.